You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Naitwa Deno.
Ofisa,
Niambie nisikie.
safari imekuwa ndefu hii.
Hata nimekuwa nimelala hapa nyuma. Jaa saa ingine mtu unachoka bana.
Ni hiyo ugali.
Mm?
Yes, so guys, tulisema hatutashinda tukionyesha watu the long journey kukuja huku kwa kina Frank, na tukasema ya kwamba at least tutaanza kurecord wakati tutafika. The reason of why we are doing this is because tunataka kufanya kitu ambayo ndakuwa nikiwaelezea tukiingia ndani. So without wasting time, our DCI and Officer Deno, kindly tuingie tufanye shughuli ile ambayo tumetuleta, ndio at least tusi waste time mingi.
Mm. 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 Ndio hiyo. Ah.
Ama kuna kitu ungependa kuambia watu?
Haki sina kitu, mimi nimelala hapa nasikia.
Kuchoka, kuchoka.
Hata sikuwa najua tumefika.
Tuingieni. Na director usirecord gate.
We. Eh.
Usirecord gate ya watu hapa.
Mm. Wa.
Sasa nifungulie huyu jamaa, unajua sasa hii.
Ah. Mhm.
VIP.
Mm. Mm. Mhm. Wa. Nimechoka, nimelala hata sikuwa najua venye tunakuja. Eh. Mm.
Tagonga gonga, wacha nigonga gonge.
Mm. Yeah, nitumie credit ya 50 hapa. Nitumie credit ya 50. Oh, yeah.
Na director, na usirecord compound ya wenyewe hapa.
Mm.
Hapa nje watu wasijue ni wapi exactly. Ndio sio vizuri. Unaweza kaa pande ile.
Mm.
Umulike pande hii. Yes.
Nitumie ikiwa nini? Nitumie ikiwa M-Pesa ndio nijinunulie nikinunua za minute. Mm.
Sasa toto. Mambo. Ndio mnatokea shule? Si unisalimie. High five. Ah, mambo.
Mm.
Hata ninasalimia huyu. Ah, muende nyumbani. Mambo.
Poa sana.
Uko salama?
Uko salama?
Tuko wengi. Ofisa.
Yeah. Nini nikatumia ikiwa nini? Mhm.
Acha nifunge hii gari kidogo.
Mm. Oh, sasa uko poa? Sawa sawa.
Poa, karibuni.
Mm. Sawa sawa.
Asante. Sisi tumekuja.
Imekuja? Sawa.
Mko karibu sana.
Asante.
Sawa. Mm. Imekuja kwako?
Acha nifunge hii.
Bado. Mm. Sawa.
Kabisa kuja.
Bado sijakuja.
Karibuni kwa nyumba tu.
Mm.
Asante, tuko busy sana kidogo, kama tunaweza ongea na wewe kidogo. Tulikuwa na haraka na tukasema unajua huko ni nyumbani
Sawa.
Eh,
na tunapenda sana wakati nyinyi mmekuwa part ya familia yetu.
mm,
Kidogo tunaingia alafu tunaingia shughuli nyingine.
mm, mm,
Tuko na kidogo officers wako na shift zenye wanaingia usiku, lakini tukasema tutakuja tuwatembelee, tuongeongee na nyinyi.
mm, mm, eh,
Na haja kubwa hata imefanya tukakuja hapa, tulikuwa tunataka kuongea na mama.
eh.
Sijui kama unaweza tuitia mama.
Mama ametoka, alitoka saa 6 hivyo. Aliitwa hospitalini juu kulikuwa na emergency.
Okay.
Yes, saa yuko.
Kwani kuna shida?
Alipigiwa tu simu hospitalini akaenda kitu masaa saa 6.
Okay.
Eh, mm.
Oh. So uko na nani kwani?
Ah, hai, sawa. Sawa.
Tuko na kazini yangu.
Okay.
Alikuja juzi, yeye ndio tuko na yeye.
Na sasa tutafanya nini? Ama unaweza ambia mama kuja tafadhali, sababu kitu yenye tuko nayo tunataka kufanya, tulikuwa tunataka kuna zawadi kidogo tulipatiwa na fans wetu na tulikuwa tunataka kuifikisha.
Mm, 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 mm,
Unaona? Na jana nilikuwa nimeambia mama tutakuja.
eh, mm,
Unaona? Nikampigia simu, nikamuuliza anataka nimletee nini.
mm,
Nikasikia ametajataja mambo ya sijui yogurt nini nini, lakini nikasema nitakuja ni forward kile ambacho kiko ndio tuone venye mambo itakuwa.
mm,
Ama tufanye hivi, ni officer,
mm,
Yes.
sijui tufanye nini, anasema mama hayuko.
Oh, nini? Alisema alipata emergency gani?
mm. Alisema amefika Hospitalini, sijui sasa atakuja masaa ya saa ngapi, but mnaweza ingia mngoje dakika kidogo, akikosa kukaa mnaweza niachie ripoti yake.
Unaonaje? Tuingie, unajua nyinyi ndio mko shughuli. Unajua mimi ndio shughuli yangu.
Na alienda kitambo.
Nitaingia ama niwaletee? Alienda kitu saa 6.
Alienda kitambo. Saa 6.
Eh.
Unasema alikuwa na emergency, eh?
Eh.
Sasa unaje nani?
Sinaweza waletea viti mpumzike kidogo.
Unaweza tuletea hapa.
Leta tu kiti hapo sababu saa hii pia hata nipate fresh air. Nimelala, unajua sasa nikikaa kwa nyumba joto.
Hii gari iko na joto bana.
Sasa naweza kaa hivi tena nisikie kulala. Ndio hivyo sasa. Ama ni huyu. So ndio hivyo. Tulia tulia tuone.
Ah.
Upumzikie hapa.
Asante. Hatutakaa hapa hivi kidogo. Kae pande hii. Umesema alienda saa ngapi?
Alienda masaa ya saa 6. Eh.
Saa 6 hadi saa hii.
Leo nimekusabu.
Oh. Tumenisabu. Kwani ni ugali?
Ama wanasemanga aje?
Eh?
Nimeku nime nini? Nimeku
Umeniserve? Uko sawa, acha nikuwekea basi kidogo. Alafu ndio watu wakusikie vizuri. So, Deno, sijui kama mnaweza exchange, madam akae hapa, ukae pande ile.
Sawa tu.
Ndio tuweze kupatana. Now, tumekuwa na mambo ambayo tumekuwa tukifanya na kuna wakati tunakuja, kuna wakati tunakupigia simu, tunakujulia hali, kujua vile ambavyo unaendelea. Na Godi kidogo, sijui kama naweza chukua hii microphone yako nikunyang'anye hii.
Okay, sawa sawa.
Na ile kitu ambayo imefanya sisi wenyewe tukafunga safari ya kukuja hapa Nakuru ni sababu tuna understand ya kwamba Frank ako hospitalini na sisi tumejaribu njia zote ambazo tunaweza kuweza kuwa tuna support Frank. Hii tunaelewa mnahitaji fedha, mnahitaji usaidizi na vitu kama hizo. Na niliongea na officers na tukafanya jambo. Jambo ambalo tulifanya ni tulimanage ku raise kiwango cha pesa ambazo ni 17, nini, 200,776. 200,776. Na hii pesa wakati tuli raise the first amount, kitu imefanya hata nikasema 17 because the first amount ambayo nilikuwa nayo nilikuwa na 14. Rafiki yangu mwingine akanitumia pesa sababu ya kuboost ikakuwa 17. The first amount on 17, alafu wakati tuliongeongea na marafiki hapa online kidogo tuliweza ku raise hiyo amount ambayo nimekuambia, which is 200,000 and na pesa zingine juu. Now hii pesa ambayo tulipata tumesema kwamba tutaileta hapa kwa hii familia kwenu nyinyi, kwa mom specifically. That's why umesikia nikikuuliza kama mom ako. Unaona? Ndio tuweze kupitisha hii. Unajua wakati unapewa kitu ni vizuri unaiweka wazi. Unaona?
Kweli.
Kuna wakati wengine watu wanapatiwa pesa lakini wanajificha ficha hata haijulikani kama imefika. Lakini hii wakati tulipewa tutasema tutaiweka wazi sababu watu wamekuwa wakituma pesa kwa njia ile wanasema kwamba tumetuma hii pesa tunataka kusupport hii. Now, sababu mom hayuko, nilikuwa nataka tujadiliane. Tuwezi kaa hapa hadi jioni, tuweza kaa hapa ukuta hata mama hatakuja saa hii, atakuja jioni ama ile wakati atakuja. Nilikuwa nataka wewe mwenyewe nikupatie hii pesa sababu si ni kitu ambayo tumeiweka wazi. Unaona? Tunaweza kuamini na tukupatie hii pesa, tukutumie upatie mama ama tufanye nini?
Kusema tu kweli, nimerudisha tu shukurani kwa kuraise hizo pesa, na najua mko na goodwill ya kusaidia Frank, but saizi niko na mambo mengi na siwezi pokea hizo pesa. Na prefer utumie mam, nitampea ripoti.
Kwamba mmekuja nikawapea namba mumtumie.
Kwani hujiamini madam? Siwe unajua wazazi wakati wewe uko mwenye kwa hii boma, sikuforce uchukue ama fisa tufanye nini?
So sijui venye yako, unajua kitu moja ni naye uamuzi wa mtu ni vizuri na inategemea venye yeye mwenyewe anamjua.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kitu ya kwanza, kwa sababu yeye ndio mke wa Frank na yeye ndiye ana majukumu hasa sana, ukiangalia pia ako na mtoto na ukweli pesa zilikuwa ni za familia, ile kwa ukweli ni za familia. Lakini sasa vile amesema kwamba tupee mama yake, unajua yeye ndiye anaelewa. Kama angekuwa mtu mwenye ako na ubaya angesema apewe, si ndio? Lakini kama amesema kwamba tupee mama yake, huenda ako na sababu zile anajua, ama kuna vile wako ile trust ameweka kwa mama yake, labda inafanya aone kwamba kwa sababu ni jamii kwa jumla, huenda watakuwa na vile wameelewana. Although kama mimi ni maoni yangu, ningesema huenda kwa sababu ni Frank na yeye ndio mke wake angechukua, lakini kwa sababu venye amesema bado tena iko na umuhimu, kwa sababu unaona ameiweka kuwa familia, unaelewa?
Ni kweli.
So kama ameiunganisha kuwa ni familia, wacha ibaki hivyo, kwa sababu yeye ndiye anajua uaminifu wa mama yake na yeye venye wanakaa na yeye ni yeye ndiye anajua venye wako. Kama wangekuwa na ile utofauti, huenda angejisemea kwamba anataka hizo pesa, si ni kweli? Lakini kama amesema itatumwa kwa mama yake na kweli akapo naona mama yake hayuko, lakini baada amemutaja, inamaanisha kwamba wanaishi vizuri. So itakuwa vizuri kufuata uamuzi wake, sababu sisi tumetenda ile sisi tulikuwa tutende, na hatuwezi kufanya pesa zenye wananchi wametoa na wengine wamesupport.
Ni kweli.
Sisi tumekuwa tu kuwakilisha kwamba ripoti imefika.
Ni kweli.
So kulingana na sisi kama police officer tumefanya kulingana na sako zetu, tumepata ile kitu kidogo, pia tuongezee hivyo, alafu mambo ikuwe sawa. So mi naona iko tu sawa venye ameamua. Yeah.
Yes, so madam, siwezi kuforce na venye tu ofisa amesema, hata ukiniona sahii venye niko, naona venye niko na confidence. I'm a walking ATM. Saizi ukiniinamisha hivi kwenye M-Pesa, inasoma niko na pesa zenu ambazo nataka kupatia. Na before hata tuende mbali ofisa, nilikuwa nauliza Ofisa Dennis, unaweza nisaidia na simu yako sababu simu yangu ndio na record nayo sauti, nione kama naweza pigia mama ya Frank.
Yes. Hiyo ingine ina charge kwa gari, lakini niko na unaweza tumia.
Uko na credit? Hebu nisaidie. Unajua sio vizuri tufanye hivi vitu kama tumejificha ficha. Yeye mam chenye atatuambia ndicho tutafanya. Unaona?
Najua siku hizi kumekuwa na mambo mengi, pesa kama hiyo inafaa kupatiwa madhe.
Ni kweli. Mimi nasikia vibaya ama ni zangu. Yeah. Namba ya madhe.
Mteja.
Ako na namba ingine apart from hii yenye tunaongea naye?
Hana namba ingine.
So guys, tunapigia mame sababu si kuwa nataka hii pesa ikuwe ina land, si sema in the wrong hands, eh? But sijui wewe unasema tutumie mama na unasema hutaki kureceive hii pesa. Sasa atajuaje? Unajua tunaweza mtumia pesa, ona ni kama amepata pesa wrong number. That's why nataka kuconfirm kutoka kwake, ndio at least hata akipata hiyo pesa ajue ya kwamba hiyo pesa imetoka kwetu. Unaona? Akienda hospitali anachukuanga muda gani?
Like leo naona kama amekaa sana. But alikuwa ameniambia ataingia masaa ya saa kutoka saa 8 hapo. Kuwa na hope atarudi by 4, 4:30. But bado hajarudi.
Sababu tupee dakika kidogo tujadiliane hapa tuone kama tunaweza chenye tutafanya. Tupatie tu excuses kidogo, eh? Yeah. Ofisa. Tano. Ofisa Dennis, karibia hapa kidogo.
Na nimechoka.
Mnaonaje? Mnaonaje? Tumngojee ama tufanye nini?
Sisi tunaenda mbali.
Juu hii namba yake anampigia simu.
Na sasa shida ni utajuaje kama amepeana?
Na
Niende amekupea namba?
Namba nani?
Namba hii mama.
Hii ni yenye napigianga madhe, si tunaongeanga naye. Si hata jana nilimwambia tunakuja huku.
Oh. Sasa unajua shida ni
Maybe simu ya madhe maybe imezima, lakini si mmekuwa mkiongea na madhe
Jana tuliongea na yeye, lakini si kumwambia. Chenye aliniambia Hii namba tu yake.
na the same same number.
Akaniambia nimletee yogurt ya strawberry.
So tutafanyaje sasa? Kwa nini anakataa?
Mm.
Kwa nini anakataa?
Officer, tufanyaje?
Yeah. Sasa najua kama hii sasa sijui kama atakuja haraka unajua.
Unajua 200,000 si pesa kidogo bana.
Mm. Mm. Sasa unajua shida ni ingekuwa vizuri kama angepokea ajue kwamba tumepeana, lakini sasa unajua kitu ya kutuma na haujui, alafu namba ni mteja na hatujampata mwenyewe, so hiyo kidogo inaleta utata. Afadhali kama ingekuwa ni vizuri kama huyu angekubali. Mi kenye nilikuwa najua kama mimi venye mi najua, hata venye siku tunatengeneza ripoti yetu na maofisa tulikuwa tunajua tunakuja kuletea huyu madamu, unaona.
Bibi ya Frank.
So kama yeye anaruka kwa kupeleka kwa mama, hapo ndio kidogo mimi sasa sina uamuzi wa kuzungumza.
Hata kwa ofisi tulipiga ripoti kwamba ni bibi ya Frank.
Mm. Mm.
Hata zile ambazo zote zilichangwa kwa maofisa wengine zote
Mm. Mm.
walikuwa wanasema bibi ya Frank, bibi ya Frank.
Hii pesa mi nilisema sitaituma ikiwa ile pesa kidogo kidogo. Unaona, nilisema na ngoja ikuwe pesa mingi ya maana.
Mm.
Yule wakati yenye tuliendanga live, unaona ile pesa yenye tulipata, niliongeza hapa the first day, you remember, tulienda live tukapata 14,000, 14,000.
Yeah. Yeah.
Tukarudi hiyo, kuna best yangu alinitumia that pesa nikaongeza. Unaona? Na mimi kuongeza pesa yangu na nyinyi, pesa yote yenye tumechanga changa hapa na watu wenye well wishers, watu wanakuja kukupigia kukwambia hiyo ni ya Frank, hiyo ni ya Frank. Ukihesabu hiyo pesa yote, hii si pesa kidogo.
Naam.
Niko very sure inaweza change life ya huyu mama na hii familia. So chenye tunaweza fanya ni we
Mm. Sasa hapo.
Okay. Since
Nishawahi tumia mama, nishamtumia 10,000. Hiyo hata ilikuwa pesa yangu mimi. Ile wakati tulikuwa tumekuja, ile wakati Frank alikuwa mgonjwa. Nikamtumia 10,000, nikarudi akaniambia sijui mguu yake ilikuwa imefura sijui juu ya nini. Na akaniambia time nyingine alikuwa na gas. So nimekuwa nikimtumia pesa kila wakati, kila wakati namtumia pesa.
Okay.
Unaona? So na mimi nilimkataza nikamwambia sikunywange soda. Nikamwambia juu soda iko na gas, usikunywange juu saizi anatibiwa mambo ya gas pia. So chenye tunaweza fanya, mimi niko na idea officer.
Mhm.
Tuache hii pesa hapa,
Mhm.
tutumie mama.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Alafu niko very sure saizi unaona ni masaa ya jioni.
Mm.
Juu hata tukirudi na hii pesa.
Sijakuelewa. Unasema uache pesa utumie mama.
Nasema sijasema niache, nitume hii pesa kwa mama.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaona? Nikishatuma, si tumeconfirm message imeingia, mimi mikono yangu ikuwe clean.
Mm. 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 Mm.
Ndampigia simu nimwambie tulimtumia pesa. Yule wakati mwingine anamtumianga hata ajuangi ni mimi.
Mhm. Mm.
Unajua mama ni mzee, ajuangi.
Mm. Mm.
Unajua wakati wengine kama mama huyo, kama huyo hata ajui pesa kama hiyo kwa pesa yake anaweza shindwa kufanya hesabu.
Eh.
Alafu tu advise huyu ile pesa yenye tumetuma.
Uh-huh. Mhm.
Unaona?
Mm.
Tumtumie 200,000 700
Si kwanza unaweza fanya hivi, unaweza mtumia ngiri 5 kwanza tu confirm kama hiyo namba.
Wanitume 5,000.
Unaweza tuma 5000 tu confirm kama hiyo namba ni yake hasa. Alafu tukijua kama ni yake, hizo zingine bado tunaweza mtumia.
Okay.
Wakati simu yake itakuwa on, atajua tu. Na yeye mwenyewe atapiga kutuambia kwamba alikusikia. Si anajua namba yako.
Yeah.
Yeah.
Hebu ni try tena.
Na ningetuma bibi ya Frank akiwa karibu,
So ungemwita. Nasikia bado ako off.
ndio akuwe karibu.
Hello, madam. Hebu kuja kidogo. Shika.
Hii ingine ina charge iko kwa gari, imeshaisha.
Okay, tumedecide hivi. We are sending mama a lot of money. Actually, not a lot of money kulingana na mashida zenu, si pesa mingi. So, hii pesa ambayo tunatuma, wewe mwenyewe mtajua venye utasaidia mama kufanya budgeting. I get? Usaidie mama kufanya mambo ya budgeting, usaidie mama kidogo kidogo kufanya fanya mambo yenye mnafaa kufanya hadi Frank atoke hospitali. Tuko sawa hadi hapo? Tutamtumia pesa tu yote. Unaona? We'll be showing you the message in a few. Ni 0715. That is ana namba ingine ya nini ya M-Pesa ni hiyo, si ndio? Okay.
Pesa ni kitu moja sensitive, inaweza fanya mkosane na watu.
Na nini haja kupigia simu kutoka ile time yenye alikuwa ameenda.
Confirm jina. Jina.
Inaitwa Beatrice Maina.
Confirm anaitwa hivyo?
Beatrice Maina.
Beatrice Maina.
Oh. Haja kupigia simu kutoka asubuhi venye alienda?
Hajapiga. Hajapiga simu.
Nimesema ni simu ilipigwa akasema kuna nini?
Kuna emergency.
Na wewe hukuweza kuambatana na yeye ama ilikuwa aje yeye akaenda peke yake?
Sikuweza kuenda naye. Yeye ndiye alipigiwa.
Unaona balance yetu?
Oh, yeah.
Unaona balance yenye iko? Leno, balance unaona?
Yeah.
57 bob. Nimetuma forward yote, pesa yote mpaka watakata ya kutoa. So we don't guys, we have delivered what you send us. Mama atakuwa akisema kile ambacho ana yeye atakuwa akituongelesha, atanipigia simu, ataniconfirmia. We were to do some shopping but sisi hatujui chenye mama anapenda. Hatuwezi fanya shopping tulete hapa maunga na ukute pengine mama hata ugali si mtu ni na hawa si watu wengi. Unasikia hata ni kazini yao. Last time wakati tulikuja kazini yao hakukuwa. Mostly wanakuanga wakiwa wawili. So we have delivered your report na imefikia mama. So in case of anything we will be updating you, but the most important thing is that we've done our part. Watu walikuwa wanasema tubebe chondo tufanye ka shopping, but hatuwezi fanya shopping ya vitu ambazo zihitajiki. The money, huyu ni msichana ambaye ni bibi ama ni mke, yeye anaweza fanya mambo yake, anaweza jipanga na kila kitu kuwa delivered. Thank you very much madam, kwa at least being transparent. Nimefurahishwa na kitu moja na wewe. Wewe ni mtu ambaye ni mkweli. Ingekuwa ni mtu mwingine angesema nitumie hii pesa, nitumie nifanye, lakini nimefurahi sana kusikia kwamba kuna vile ambavyo wewe mwenyewe unajua mashida zako ziko hapa, lakini jaribu kusaidia mama. Unajua ni mzee, kujiorganize, kupanga, kufanya vitu zake ndio tusiharibu maneno. Ni sawa sawa. Tell mom that nisi tulimtumia pesa, atapata jina hapo Steven Muiruri Gatiba. Ni sawa sawa? Yes.
Kufikia ripoti.
Kitu ingine tena?
Oh, madam, sisi sio kama maofisa. Okay, tumekuwa na pale na mkutano, tumeagree kwamba anything that utasikia kwamba uko hujatosheka ama kuna kitu ambacho tungetaka sisi kama maofisa tukusaidie, unaweza piga, nitaacha namba yangu, DCIP ataacha namba yake, tutaweza communicate
Huyu hata wanaongeanga ama mnawasiliananga?
ama
Unapiga simu ama uko na madhe?
Ya mama ndio niko nayo.
Okay, so atakuachia namba na pia mimi nitakuachia. So any information ama ukisikia uko na shida unaweza tupigia simu na tunaweza kukusaidia.
Sawa.
Yeah. Okay.
Asante. Kuna kitu kingine?
Sioni. Mimi nafikiria twende.
Si tuendeni juu ya safari. Sasa hivi tutafika saa 2.
Huku ni mbali,
Hebu
Kwanza
huku
kusema
nimelala.
ni mbali sana.
ni nini? Yeah.
Aya, asante, asante.
Nimefurahia sana.
Okay.
Mko karibu.
Yeah.
Aya.
Ubaki salama.
Okay.
God bless you.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Tutaongea.
Sawa.
Safe journey.
Okay.
Yani, oh, safe journey ni yetu.
Tamfikishia ripoti akikama.
Safe journey si yako. Si utufungulia gate basi ama haijafungwa? Oh.
Love that you show me,